You speak unto us in a language that will glorify you and in a language that every one of us will understand. That, my Father, the same word will heal the sick, the same word will cause change of attitude for your glory. Holy Spirit of God, who is a teacher, teach us all truth. In Jesus' name we pray. Amen. Biblia inasema kwamba Mungu hakawii. Mungu hakawii kutimiza ahadi yake. Mara nyingi wengi wetu tunapokuwa na matarajio fulani kuhusiana na jambo ambalo umekuwa ukiombea, inafika mahali unakata tamaa kwa sababu umeona imechelewa. Bwana asifiwe. Umekaa, umeona imechelewa, umekata tamaa. Kama ulikuwa unaomba, unaacha kuomba, ni kwa sababu unaona kile ambacho ulikuwa unaamini Mungu kwacho ni kama kimechelewa. Biblia inasema Mungu hakawii kuitimiza ahadi yake, kama vile wengine wanavyokudhania kukawia. Mungu anaweza kudelay kitu akiwa anajua the right time for you to have whatever you've been desiring. Bwana asifiwe. Anakawia tu, lakini kukawia haimaanishi kwamba amekunyima. Amechelewesha hiyo hali, amechelewesha hiyo kitu ambayo umekuwa unatarajia, so that through your patience akiweza kukupatia ukaweze kuwa na sababu iliyo nzuri ya kushukuru kwa sababu ametimiza ahadi yake kwako. 2 Corinthians chapter 1 verse 20. Elewa, Mungu ni Mungu ambaye hutimiza ahadi. Mungu hutimiza ahadi. And also, as you're waiting upon his promise, you should never give up. You should never give up because God, in as much as you may see him delaying whatever you desire, you have prayed of him, he knows his time. He knows his good timing. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. First Corinthians chapter 1 verse 20. The Bible says, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndiyo, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, ni amin, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Mungu anaweza kuchelewesha kutimiza kile ambacho unatarajia, akijua kuna vile vizuri ambavyo anataka akaweze kuifanya kwa wakati wake. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, walikuwa wanalia ili Mungu aweze kuwaondolea maadui. Lakini Mungu akawaambia, sitawaondoa maadui zenu mara moja, kwa sababu nikiwaondoa mtaliwa na wanyama. Kumbe hata Mungu anaweza kuacha maadui zako. Hey, Bwana asifiwe. Uone ni kama wanakuhangaisha, lakini amewaachilia hapo kwa kusudi. So that is some issues ambazo zingewapata. Alafu wewe huko umepona. Huku unalia, oh, return to sender, deal with them. Mungu anasema, subiri. Subiri. Bwana asifiwe. Mwambie mtu Mungu hakawii kama vile wengine wanavyokudhania kukawia. Mungu anataka ajitukuze. Unaweza kuwa na changamoto inakaa, changamoto inakaa, changamoto inakaa, mpaka ukaona hapana. Kumbe Mungu anangojea ili wakati itakapofanyika kile ambacho umekuwa unatarajia Mungu, utukufu ukawe zaidi. Bwana asifiwe. Sijui kama umewahi kuhudhuria harusi ya mtu ambaye amekomaa.
Quote ndio hiyo. Quote ndio hiyo. Hata huyo nimejaribu, si ndio? Sema huyo amejaribu. Pongezi. Inakuwa ni pongezi ya ukweli. Lakini huyo 22. Bwana asifiwe. Mungu hakawii kama wengine wanavyofikiria kukawia. Elewa, unaposoma Hesabu 23, Numbers 23:19, Biblia inasema Mungu si kama mwanadamu asema uongo. Ahadi zake ni za kweli na ni amina. God cannot fail you. Kama amesema ombeni nanyi mtapewa, kwa nini usisubiri? Kuwa na subira. Numbers 23:19. So now, in the same way, unaweza kusubiri jambo ambalo umeliombea, vivyo hivyo na kurudi kwa Yesu Kristo. Hivyo hivyo Mungu hakawii kutimiza ahadi yake. Alisema ya kwamba Yesu atarudi. Na ukisoma katika waraka wa Petero, hapo hapo tu mahali tumesoma 2 Peter chapter 3, you will see kuna watu walianza ku give up kuhusiana na kungojea kwa Yesu Kristo. Na haya maneno tunaongeleshwa na hata sisi, tusiwe wa kuvunjika moyo na kuona kama Yesu amekawia ni kama hatarudi. 2 Peter chapter 3 from verse 1. Wapenzi, waraka huu ndio wa pili ni waandikiao nyinyi. Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha. Mwanadamu anapaswa mara kwa mara akumbushwe. Kama vile unavyoona mtu akifa, ulikuwa unaishi na yeye, amekufa, hayuko tena, you are being now reminded. Kumbe hivi ndivyo inafanyika. Huyu ameenda, hajakuwa mgonjwa, ghafla tu ajali, and they are dead. Mwingine unakuta anakuwa mgonjwa for years. Kama kuna mtu tumewahi kufanya kazi na yeye alikuwa mgonjwa 7 years na hakufa kwa kitanda. Rangi ikija inawekwa hapo. Anavalishwa promotion. Rangi ikija, bodi ikifanywa anavalishwa cheo akiwa kwa kitanda. Fanyi kazi. Lakini baada ya 7 years kwa yuko mzima, anaendelea na kazi. Mungu kuna vile anavyofanya mambo yake kwa njia yake. And that is why everything calls for your patience. Wapaswa uwe na subira. Petero anasema, wapenzi, waraka huu ndio wa pili ni waandikiao nyinyi katika hizo zote mbili, naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha. Every now and then we need to be reminded. Verse 2. Mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyotolewa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake Yesu Kristo? Hata hii kitu inaongelewa hapa na Petero nilisikia juzi. Mtu mwingine akiuliza, je, Yesu wenyu mbona bado hajarudi? Yesu wenyu bado hajarudi. Lakini there is a promise. God has promised it, and he is not like a man to lie. The promise sure has to come. And that is why Yesu akiongea alisema dalili. Petero pia hapa anasema zile dalili ambazo zitakuwako katika siku za mwisho, so that tujue for sure Jesus is coming back. Anasema wengine watakuja na dhihaka zao, wenye kudhihaki. Kusudi ya hizi dhihaka na maneno ambayo yanaongelewa kinyume na kurudi kwa Yesu Kristo linalenga Moyo kuku intimidate kiasi ya kwamba you lose focus, you lack patience. Lakini Petero anatuandikia tukumbuke ya kwamba Yesu hana budi kurudi. Hawa watu walioko katika Petero anaongea, anasema na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Verse 5. Petero anasema, maana hufumba macho yao wasiione neno hili ya kwamba zilikuwapo mbingu tangu zamani na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Peter wants to prove, to confirm ya kwamba Mungu si kama mwanadamu asema uongo. It does not matter what people are saying. Anasema Mungu akiwa ashasema yale ambayo ameyasema lazima yatimie, na amepeana mfano akasema ya kwamba ni kweli mbingu ziliumbwa na Mungu na dunia iliumbwa na Mungu, lakini zile mbingu za kwanza kwa neno la Mungu zilitoweka zikaangamizwa, vivyo hivyo na hizi za sasa, the same same word of God. Bwana asifiwe. Mungu hufuata neno lake alitimiza. It is not business as usual. Hii dunia ambayo tuko saa hii sio ile ambayo iliumbwa mwanzo. Ya kwanza iliharibiwa na gharika na mbingu na vitu vyote vikaharibiwa wakati wa Nuhu. As a result of the word of God, kwa sababu ya uovu wa watu. So Petero anatukumbusha ya kwamba tumakinike ya kwamba neno la Mungu lazima itimie, ya kwamba kuna mbingu mpya na nchi mpya na zitakuja, na kuja kwa Yesu Kristo lazima kutatokea. Akasema watu wanasahau ya kwamba kwa neno la Mungu dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba, verse 7, kwa moto, kwa neno hilo hilo. The same same word of God is saying ya kwamba mbingu ya sasa na nchi ya sasa zimewekwa akiba kwa ajili ya moto. So you'd rather believe because in the first place za kwanza ziligharikishwa. Mungu akasema kwamba hatagharikisha tena dunia, lakini ataiangamiza kwa moto. Anasema hivi, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno hilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. So Peter is reminding us ya kwamba kama wanadamu hawamchi Mungu bado wataangamia vivyo hivyo. Verse 8, lakini wapenzi, musisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. So God is not limited by time, neither is he judged by time. God is sovereign. He is the Lord of Lords, He is the King of Kings, He is the great I am. There is nothing impossible to him. Anasema ya kwamba kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja, kumaanisha ya kwamba Mungu hakawii. Wewe kulingana wewe waweza kuona umekaa muda mrefu, lakini kwa Mungu ni muda mchache sana. Verse 10. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, Na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Verse 11. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafunuliwa hivyo, imewapasa nyinyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa. So, as we wait for the coming of the Lord Jesus, we have to be patient. Tukielewa ya kwamba ni kweli dunia ya sasa itaharibiwa na mbingu za sasa zitaharibiwa na watu wasiomcha Mungu wataangamizwa na watahukumiwa sawa sawa na neno la Mungu. Lakini wewe na mimi, kwa maana Mungu hakawii kutimiza ahadi zake, we should be keen and very careful. Tuelewe ya kwamba mwenendo wako, kwa maana hii ni lazima itimie. Mstari wa 11 inasema, basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafunuliwa vivyo, imewapasa nyinyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije ile siku ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafunuliwa zikiungua na viumbe vya asili vikiteketea kwa kuyeyuka. Verse 13, lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. There is no corruption in heaven. There is nothing evil in heaven. Na ndio Biblia katika Ufunuo inasema huko nje kuna wachawi, huko nje kuna waizi, huko nje kuna wazinzi. Now tell me as a believer, kama we ni muumini na ni mwizi, wewe ni muumini na ni mzinzi, sasa utaingia mbinguni? Utaingia mbinguni? Hiyo ni swali la kujiuliza, swali la kujiuliza. Je, utaingia mbinguni? Utaingia? Hiyo ni swali ya kila mmoja wetu. Mungu hakawii, Mungu hakawii. In as much as you are trusting God for everything here, also trust God for the coming of the Lord Jesus Christ. Na hii inakupatia kuishi ukitazamia hiyo ahadi. Verse 13, lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Verse 14, kwa hivyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo haya, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamuna mawaa wala aibu mbele yake. Every time, kama vile Paulo alivyosema, you should work your salvation with fear and trembling. Why should you work your salvation with fear and trembling? Because one, you do not know when you may go from this earth. You do not know when your spirit will leave your body. You do not know. So you are supposed to live a life every new day. Unamwambia Mungu, nisamehe kama nimefanya jambo ambalo halikupendezi, nisamehe. Kama kuna yale ambao nimenena kinyume na mapenzi yako, nisamehe, ili nikaweze kuishi maisha yenye amani bila mawaa na bila lawama. Nataka niseme hili. Sijui kama kuna mtu amewahi kushuhudia tug of war. Unaelewa tug of war? Ile watu wako na masikwembe, unaona timu moja iko huku na timu nyingine iko pande ule. Sasa kuna matamshi huwa wanatamka. Nimewahi shuhudia si mara moja. So kama huko kuna timu na kule kuna nyingine, sasa kuna vile ambavyo unapaswa kusimama. Ukisimama hivi waenda huko. Bwana asifiwe. So you have to stand your ground. Na ikiwezekana enda chini. Enda chini. Alafu kuna vile unapaswa ushikio kamba alafu lo. Unaelewa? Sasa muumini wewe Ukiwa hauko grounded kwa neno la Mungu, ni rahisi sana kuwa swept. What will ground you is the word of God. The word of God is the one that grounds you. So when you are grounded, you cannot be moved. Maandiko yanasemaje? Ya kwamba yeye anayetafakari neno la Mungu mchana na usiku atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, tawi lake halinyauki. Because you are grounded, you are planted in his. Haya, wale ambao wanamjua Bwana, Biblia inasema ya kwamba hawatatikiswa, wako kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika, watakaa milele. So when you are grounded in the word of God, because the word of God gives you an assurance, the word of God gives you direction, sababu mwandishi wa Zaburi alisema neno lako ni taa. So nothing will move you. Paulo anasema nothing in all these things, nothing moves me. But now when you are not grounded in the word of God, you will be shaken by false doctrine. Bwana asifiwe. Mafundisho akija uongo utafagiliwa. So nimekwambia kuokoka ama maisha ya wokovu ni kama tug of war. Ni vuta ni kuvute. Ukikaa kama hauna habari, then kuvutwa ni rahisi. And that is why ukisoma Warumi 12 mstari wa 2, neno la Mungu linasema ya kwamba msifuatishwe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, makamilifu na ya kupendeza. So when you know the will of God, you are grounded. Then now you hold your stand. Then you ukilock na nyote mumelock hivyo, sasa wala hawezi kuwavuta. Then unalala nyuma. Kwa nini ulale nyuma? Towards where you are grounded. Bwana asifiwe. Na ukaona wale watu ambao wanafanya hiyo tug of war, ukienda pale walikuwa wamekanyaga, utaona mahali walikuwa wamejipanga. Wengi wetu tunafagiliwa kwa urahisi because you are not being grounded. Hata katika maombi unakuta mtu anaomba, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki watoto wangu. Haya, it's like you are just take your time. Have your time to pray, whether it is the morning or even during the day or even at night. Hakikisha you are grounded. Wacha maisha yako yawe kielelezo, hata si kwa watu wengine, kwanza kwako wewe mwenyewe. Are you encouraged by the way you live? Wewe mwenyewe unaweza kujisifia ndani ya Kristo ya kwamba mimi niko well grounded. Do you have time to pray? To pray? Do you have time to read the word of God? Joshua aliambiwa, Joshua chapter 1 verse 8, maneno ya kitabu hiki yasitoke kwa kinywa chako, yatafakari mchana na usiku, ndipo utakapoangalia kutimiza yale yaliyoandikwa humo, ndipo utakapofanikisha njia zako, ndipo utakapositawi sana. Your prosperity as a believer, your being grounded as a believer depends on how much you know God and how you relate with God. Joshua chapter 1 verse 8 anasema hivi. Verse 7 inasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote ili aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto. Ukiangalia wale watu wanafanya tug of war, hata kama ni timu, the moment mmoja ataenda hivi hivi, ni kama ameswing, watakuwa swept. So kivyovyote wana lock one behind another. That is why Yesu alipeana the five ministry Kwa ajili ya kufundisha ili sote tuwe kwa imani moja, roho moja, Mungu mmoja. Tusiweze kuyumba, ili kile unachokijua niwe ninakijua, na msikweli. So Joshua hapo hapo sura ya kwanza mstari wa 8 akaambiwa, katika kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. For you to progress as a believer, for you to be firm as a believer, you have to be grounded in the word. And that is why for you to live a life that is pleasing to God, as we wait the coming of the Lord Jesus Christ, will depend on your knowledge of Him. Your knowledge of Him. And this is the one that will help you not to live like a worldly person, but to live like a believer with the Lord Jesus Christ. James chapter 1 verse 21, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21 anasema hivi: kwa hivyo wekeeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu. When you have the word of God in you, that is the word that you meditate day and night. And that is the word that will change your attitude. That is the word that changes your thinking. You start thinking like God, you start doing the will of God. So Mungu atusaidie tuelewe ya kwamba hakawii. We just need to know the will of God. We just need to know what God is saying in His word and be grounded in His word. Hata kama kuna mambo unatarajia, hautakuwa na wasiwasi, because you know and you are sure and you know that God can never fail you. With reference to the coming of the Lord Jesus Christ, you are sure and nobody will tell you things that will derail you from the truth. Si Mungu atusaidie tuelewe ya kwamba Mungu hakawii. Hata kama ni jambo ulikuwa unatarajia, elewa ya kwamba Mungu hakawii. You just need to know the will of God. Even in prayer, as you are praying, ukiangalia Petero, First John chapter 5 verse 14 and 15. Biblia inasema, and this is the confidence that we have in him. Mtu ambaye yuko grounded ako na ujasiri. Mtu yuko grounded yuko na ujasiri. Kuna siku moja wakati tuko shuleni, hata niulize hii kama ushuhuda. Okay, mimi sikuwa, okay, nilikuwa nacheza lakini ni ile tu kucheza tu njaro njaro, si ati ile ati unacheza ati uko kwa team, kwa main team, hapana. Boli ikipita naweza ichapa tu. Sasa sikuwa mimi. Bwana asifiwe. Lakini kuna wale walikuwa na kwa team. Tulikuwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa na square mbele, alafu hizi zilikuwa ziko sawa. So mara nyingi walikuwa wanamweka, alikuwa anatumika kama team, kama timu zimekuja sare. Sasa walikuwa wanamuita kama hata kama alikuwa ako nje. Yaani figa yake bure bure yule goli anaogopa. Sababu alikuwa yuko easy easy mpaka miguu zilikuwa ziko sawa. So vile alikuwa nani akisimama pale mbele. Yaani hata nilikuwa napenda vile bwana. Alikuwa anakuja hivi alafu anaenda round hivi alafu anachapa. Goli hawezi shika. Kwa sababu tayari kitu ya kwanza psychologically ameangalia hizo square mbele. Alafu ile design anakuja. Sijawahi kuona hiyo design kama hiyo. Alikuwa anakuja alafu anatana, alafu anachapa. Hakuna penalty yake iliwahi shika mpaka tumetoka shule. Alikuwa na design yake. So when you are grounded, you have confidence. You have confidence. You have confidence. Na hata zije vipi, you have confidence. And that is why John is saying, 1 John chapter 5 verse 14 and 15, this is the Should be in the Lord. Your confidence in waiting upon the Lord in the second coming should be upon in him as well. Kwa sababu yeye ni muweka ahadi. Mwambie mtu Mungu achelewi. Mungu hakawii kutimiza ahadi yake. Our God is a God of promises and he keeps his promises no matter how much it delays. Kwa hivyo mchana wa leo I just wanted to encourage you ya kwamba ujue ya kwamba in as much as you are waiting for whatever you have prayed for, wait for it in confidence, knowing that before the Lord one day is like 1,000 years. So huenda ikawa umekawia muda mrefu kwa ajili ya jambo fulani, si ajabu ishatimia. Bwana asifiwe. Ishatimia. Ni wewe tu hukujua. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Kama uko na hitaji yoyote, utaiombea saa hii. Lakini pia at the same time sitaki ukose kusali, kwa sababu yale mambo yanayofanyika yanaashiria wazi ya kwamba tuko katika siku za mwisho. Hata kama utaomba uwe na vitu, hizo vitu ni vizuri uwe navyo, lakini hivyo vitu in as much as utakuwa nazo, usiweke moyo wako wote kwa vitu vile ulivyo navyo, because that is not your value. Your value increases with the knowledge of God. The more you know God, the more your value increases. Sababu Biblia inasema itakuwa ni faida gani mtu apate ulimwengu wote na apoteze roho yake. Ground yourself in the Lord and safeguard your heart. Asante Bwana. Inua mikono yako. Just as you internalize those words, sijui umekuwa ukitarajia nini? Kuna vitu viwili. Kuna matarajio katika ulimwengu wa asili, yale ambayo umekuwa nayo, kuna kitu unatarajia Bwana akutendee. At the same time, we are still waiting for the coming of the Lord Jesus Christ. So katika hayo mambo mawili ni vizuri ujiombee, mwambie Bwana, nakushukuru kwa ajili ya yale matarajio nimekuwa nayo kwa ajili ya ABCD, umwambie wewe. Then of course baada ya hayo mwambie Bwana, nipatie kuelewa ya kwamba bado utarudi, nipatie kuwa grounded kwa neno lako. Asante Bwana. Wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Ya kwamba tutaishi maisha yanayokupendeza Bwana, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Si kama kuna mtu tukiwa katika hiyo hali ako na hitaji yoyote, unaweza kuja tu hapa mbele. Anybody ako na hitaji yoyote? Shalalabuza. Waimbaji mnaweza kuendelea tu. Si kuna mwingine?
Wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele.
Bwana, leo hii tunakuomba Bwana ya kwamba Bwana umekula kwa hiyo kitu sasa, moyo Bwana
Mungu wetu
Thank you for meeting with our needs.